Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Mgeni Hassan Juma ameitaka serikali chini ya Wizara ya Maji kuhakikisha wanaboresha miundombinu ili huduma ya maji safi na salama iwafikie Wazanzibari wote. Akizungumza mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa tangi la maji Shehia Bumbwini mkoa wa Kaskazini Unguja, amesema licha ya serikali kuweka miundombinu lakini bado kunahitajika ulinzi wa kutosha kwenye maeneo hayo yanayowekwa huduma hizo.
Miundo mbinu hii itakuwepo na tunahitaji miundo mbinu hii iwe ya kudumu. Kwa maana hiyo, kazi hii kubwa iliyofanywa lazima inahitaji ulinzi wa hali ya juu, na walinzi wenyewe ni sisi. Sisi ndio tunaohitajika kulinda miundo mbinu hii kwa sababu sisi ndio wanufaika. Sasa ndugu zangu, hilo ni jambo la kwanza. Wakati wenzetu wanaendelea kufanya kazi, tuhakikishe mashirikiano yetu, umoja wetu, tuhakikishe kwamba lazima tunalinda miundo mbinu hii ili haya ambayo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anayazungumza kila siku, lakini ambayo serikali yake imeyapanga kuhakikisha kila kaya iweze kupata maji, ni kazi ambayo tutaifanya sisi sote.
Naibu Waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini Shabani Ali Othman amesema wizara itahakikisha huduma ya maji inaimarika ili kuondoa kero ya maji kwa kuweka mifereji ya serikali ili jamii ifaidike na huduma hiyo.
Kipindi tunachokisema cha mapinduzi, kipindi hicho idadi ya wananchi waliokuwepo sio sasa hivi. Sensa imepita juzi, tupo karibu 1.8 million. Kipindi hicho tulikuwa tunazungumzia wananchi 300,000. Mambo yamekuwa, mahitaji yameongezeka. Hawa ndugu zetu ambao wanasimamia hii mamlaka kuna vitu wanahitaji ili watu wengine waendelee kupata manufaa. Sasa mimi ninachoweza kukisema kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, ombi la kuweka mifereji tumelipokea. Pale miradi hii inapokamilika, sisi wizara kupitia mamlaka tutahakikisha kila mwananchi anafikiwa na maji nyumbani kwake, lakini kila mwananchi tutamfungia mita za maji ili watu wote watumie maji na waweze kutoa ada ya maji ili shirika liende na serikali nayo iendelee kutoa huduma hizi. Kwa hiyo jukumu letu kuhakikisha huduma ya maji inamfika kila mwananchi.
Naye mkurugenzi mkuu mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Salha Mohamed Kasim amesema kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa matangi 10 ya maji unaoendelea maeneo mbalimbali Unguja na Pemba utaweza kuondoa tatizo la maji kwa wananchi wa Zanzibar.
Tuna ujenzi wa matangi makubwa sana 15 ambapo kila tangi lina ukubwa wa ujazo tofauti. Dogo kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, lina ujazo wa lita milioni 2.5 na lile kubwa kabisa lina ujazo wa lita milioni 32.5 ambalo lipo pale Kwarara Kidutani. Pamoja na hayo, tutaweka ulazaji wa mabomba kilomita 473 kwa ajili ya mradi huo wa Exim Bank. Mradi huo unathaminiwa kwa mkopo wa Exim Bank kule India, na wajenzi pamoja na wakandarasi pamoja na mshauri elekezi wote ni kutoka India. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miradi hiyo miwili ambayo nimeitaja, itakapokamilika tutakuwa na jumla ya visima vipya 102 vyenye kutoa maji ya kutosha. Tutakuwa na matangi mapya makubwa 25 ya kuhifadhia maji, lakini pia itakuwa tumeweza kulaza mabomba kilomita 792 kwa Unguja na Pemba. Hivyo ni matarajio yetu makubwa kwamba tatizo la maji katika visiwa vyetu viwili kwa Unguja na Pemba litapungua kwa asilimia kubwa sana.
Mapema mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema miradi ya maendeleo inayofunguliwa na kuwekewa mawe ya msingi ni ishara na dhamira ya mapinduzi ya 1964 na wananchi wanahitaji matunda yake ili kufaidika.
Miradi hiyo na mingine ambayo inatekelezwa ni moja ya kielelezo na ishara ya mafanikio makubwa ya matunda ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Na kwa kweli tunaliona kwa uwazi kwamba kasi ya maendeleo ndani ya nchi yetu baada ya kujitawala imekuwa kubwa sana. Tunashukuru sana.
Pia waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Harusi Saidi Suleimani naye ameweka jiwe la msingi katika tangi la maji Dimani lenye ujazo wa lita milioni 2.5 ambalo litasambaza maji katika shehia mbalimbali za wilaya ya Magharibi B Unguja.
Ujenzi wa tangi hili ambalo tumeliwekea jiwe la msingi hivi punde ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi ya mwaka 1964 ambayo inakwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 kwa vitendo. Ndugu wataalamu hapa waliotangulia wametueleza kuwa jumla ya lita za uzalishaji milioni 2 ambazo zitawanufaisha wananchi wapatao 5,122 kwa sasa na wananchi 36,434 ifikapo mwaka 2051.
Hivyo zipo kila sababu wananchi kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinazochukuliwa katika kuwaletea maendeleo. Nikiripoti Amina Omar, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.